Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kututazama hapa kwenye Kioo cha Hoja. Leo hii nilivyokuarifu, tunazungumzia swala zima la jinsi ya kuimarisha hii sekta ya afya, sekta ambayo ni kubwa mno, sekta ambayo katika bajeti ya mwaka huu ilipokea 11% ya bajeti nzima. Lakini mtazamaji, sijui kama ulifahamu kwamba kuna wale ambao ni wa kutoka sekta ya kibinafsi na vile vile wako na zile juhudi zao za kujaribu kuimarisha sekta hiyo. Ni kivipi? Ndio mada tuko nayo hapa leo kwenye Kioo cha Hoja. Na nataka turudi kwako kidogo tu tuzungumzie nyinyi majukumu yenu.
Naam.
Twajua juzi mlitambulika siku ya mashujaa pale Kericho tulivyoangazia awali, juhudi za wahudumu wa afya zikatambulika, lakini pengine tutafanyaje kama taifa ili kuhakikisha kwamba hata hawa sekta ya binafsi wanapojaribu kuziba ile mianya tunapiga hatua kiwango cha kwamba hakubaki pengine mwanya mkubwa sana?
Kwa fikra ya kwangu mimi nilikuwa nahisi ya kwamba ni vyema wale wahuduma wa afya pale chini pale mtaani kutambulika.
Naam.
Ile kazi wanafanya ni muhimu sana, kwa vile wao ndio watakwambia presha yako iko juu ama presha yako iko chini.
Naam.
Lakini kwa hiyo bado naona kuna mwanya mkubwa, kwa vile unaona ile kazi saizi tuseme dada anafanya pale na MCF na ile serikali inafanya, kuna vacuum hapo katikati. Kama serikali mimi nilikuwa nahisi tungeenda kwa mwendo wa upole kwanza, kwa vile ukiona training za au ma volunteers imefanyika miaka nyingi sana. Hata ukiona wakunga tuko na wale ambao wamefundishwa tu mambo ya kuhudumia ma first aiders hapo chini. Tungekuwa tumeweza watu wangeweza kufanyishwa kama pilot project, tuanze eneo fulani tuone na report, niki report nafuatilia ule mgonjwa kweli amefika kwa dada, dada kweli amemsaidia, ameweza kufika Kenyatta, na ukweli Kenyatta amesaidika mpaka akaweza kulipiwa pengine kitita cha hela fulani aweze kusaidika, kwa vile unajua yule mtu ambaye wa chini kabisa ndo anajua kwamba huyu hajiwezi kabisa.
Naam.
Yeye ndo anaweza akasema ya kwamba huyu nakaa naye najua na watoto wa sita, hata lishe ni shida, inaweza kusaidia. Lakini unaona ndio wao wanaweza kupeana hiyo taarifa, lakini inapotelea hapa katikati. Ndio.
Kwa hivyo kuwe na mikakati ya kudumu na vile vile ambayo mwishowe hatimaye itamfikia yule, sio tu ni kuchukua pengine ile data alafu mwishowe inapotelea tu pale katikati.
Ndio data. Ndio, kwa vile tunasema data leo imechukuliwa, kisha unajua ukiuliza hiyo kisha unakosa jibu.
Naam.
Kama wewe mhudumu pale atakwambia tu utaenda pale hospitalini waone uweze kupata dawa ya pressure. Ndio. Alafu unajua jamii inakuwa na maswali mengi.
Naam. Kennedy, hapa changamoto inakujia wapi? Na hususan nataka tugusie swala zima ikizingatiwa kwamba mwaka wa 2001 kama sijakosea, mataifa wanachama bara Afrika walikutana wakasema kwamba Afrika angalau 15% ya mgao wa bajeti iende kwenye sekta ya afya. Lakini hapa tunapozungumza kwa mfano tulitenga tu 11%. Hapa pengine shida inakujia wapi? Ni kwa nini tusiafikie hili? Kwa nini tusihakikishe tu kwamba kama ni serikali basi hili swala twalivalia njuga kabisa? Maana sekta ya afya, ukiwa na afya nzuri basi bila shaka utasongesha gurudumu la maisha.
Wakesho, kwanza kabisa kama serikali imeweza kufikisha 11% serikali ya Kenya, ni jambo la kutilia maanani ama jambo la kufurahia. Manake miaka ya nyuma tulikuwa chini ya 5% ya ile ilikuwa pesa ambazo zilikuwa zinatengwa katika kiwango cha afya.
Naam.
Saa hizi kama tumepiga hatua tukaweza kufika 11%, inaonekana kwamba tuko katika ile njia ya kuweza kuachieve universal healthcare coverage.
Twafanya vyema.
Duniani kote wanasema kwamba serikali mzuri inafaa itenge karibu ya 15% ya hela zake katika zile huduma za afya. Lakini ukiangalia nchi za Afrika kwa mfano sasa Kenya wakati huu, tunaweza kuwa katika ile budget tulikuwa tumetenga, kuna zile fedha zilikuwa zimewekwa kando za afya, lakini saa hizi tuko katika mafuriko.
Naam. Naam.
Alafu nakuta sasa kunakuwa na ile supplementary budget. Inaonekana kwamba sasa kwanza tuachane na mambo ya afya, kuna mafuriko imekuja ambayo ni ya dharura zaidi, inafaa ipatiwe kipaumbele kwanza, tuweze tukasaidia wale ambao wamekabwa na ile mafuriko.
Bila shaka.
So lakini katika nchi ya Kenya tumejaribu sana kufika 11%, lakini bado kuna zile mikakati serikali inafaa iweke kuhakikisha tumetoka katika 11% hadi 15% na kuendelea. Na hii tunaweza tukafanya tu kwa zile partnerships ambazo ziko. Serikali inafanya upande wake na private sector inaweza ikafanya upande wake pia. Manake sasa serikali ikifanya hivi na private sector ifanye hivi, sote tunasonga pamoja kama nilivyosema. Na kurudilia jambo lile ambalo ulikuwa umeuliza Bi Esther, ni vipi akaweza kuchaguliwa na malkia kuweza kukua katika mashirika yote ya kibinafsi katika nchi ya Kenya, yake ikachaguliwa ni vipi? Wakati malkia alipokuja katika nchi yetu ama alipokuwa anazuru Kenya, alikuwa ametoa ile kofia ya malkia wa Uholanzi, akaja kama UN ambassador wa financial inclusion.
Naam. Naam.
So katika hiyo financial inclusion akaangalia zile kampuni zenye ziko zenye zazo zinaweza kupatia watu ile uplifting financially, na hapo ndio Medical Credit Fund ikaweza kuchaguliwa. So hiyo ndio ilikuwa safari ya kwanza. Alikuwa amekuja hapa kuangalia mambo ya financial inclusion kama UN ambassador.
Naam. Aha.
Yeah. So wakati sasa Medical Credit Fund ilifikiwa, kisha wakaenda wakasema sasa ndio tumekuja, lakini nataka kuona vile mnainua biashara za kina dada. Unaona, nataka kuona ile biashara ambayo iko katika afya ndio, lakini inamilikiwa na kina mama.
Aha. Ah, Zamzam wakawa ameibuka kidedea.
Sasa Zamzam wameingia katika ile tunaweza kitu kama draw, unaona?
Ah, bila shaka. Ah.
Yeah. So zikachaguliwa kadhaa, wakatumiwa, ye mwenyewe akakalia zile brief biography ambazo tumepeana, na mwenyewe akasema mimi naenda Zamzam.
Muhimu sana.
Muhimu sana.
Nadhani ulimnunulia soda ile kubwa. Sasa Bi Zamzam, pengine tukizungumza pale maeneo ya Ngong, ni magonjwa yapi sana pengine hapa unaona katika hospitali yanajitokeza sana miongoni mwa Wakenya? Ugumu unakujia wapi hapa wao wenyewe kupata ile tiba, na pengine nini kinaweza kikafanyika kama taifa ili kuhakikisha kwamba pengine kama ugonjwa wa saratani kwa mfano, ili kuhakikisha magonjwa kama haya ambayo yanajitokeza sana ndio yanachipuka, yanaweza pengine wagonjwa wakasaidiwa ama yakapata tiba kwa bei nafuu, pengine hii mpango wa bima na mambo kama hayo.
Tukiangazia magonjwa ambayo yanahudumiwa sana mahali kama pale kwetu ni magonjwa ya kawaida, especially magonjwa ya kifua, magonjwa ambayo ni ya lifestyle, blood pressure, diabetes, kuna malaria,
Naam.
magonjwa ya kawaida, lakini huwa tunaenda step further mpaka TB mpaka tunapima watu TB na kuwapa matibabu hapo hapo. Vitu kama magonjwa ya saratani pale Zamzam ni hospitali ndogo, lakini si ndogo vile, manake bado tunaweza kufanya kama saratani ya mdomo wa kizazi, cervical cancer screening, huwa tunaweza kufanya, lakini inafika hapo tu, tukishapata results tunajipata ndio hivyo mpaka sasa umtume mtu mahali pengine aende akahudumiwe, either afanywe hiyo cryotherapy au kama ni chemotherapy, radio, whatever. Ningeomba kama tungeweza kupata one stop shop where mtu akishafanyiwa huu uchunguzi na umepatikana labda uko na hiyo ugonjwa wa saratani, tunaweza kukuhudumia pale. Lakini pia unaona kuna changamoto, bado tuko wadogo sana.
Na mkirudi kwa wale wenzetu pale mko na hayo
Tukirudi kwa wale, tuko kwenye mipango, kuna zile vitu pia tumepanga.
Changamoto pengine hapa zinakujia wapi unapotaka kwa mfano kufanya upanuzi wa aina hiyo? Mfano unataka kuongeza kama ni hicho kituo cha saratani kwa mfano pale, inakuwa hapa changamoto inakujia wapi?
Kwa hakika vitu kama saratani I'm sure zinahitaji vitu complex sana. Tukiangalia kama nafasi yetu bado ni ndogo, tuna mpango wa kujenga, hata already tushapelekea watu wa MCF plan yetu vile tunataka kujenga, na it's a necessity saa hizi.
Naam.
Kama hata sisi wenyewe Zamzam hatutapata hizo mashini za kutibu watu magonjwa ya saratani, tuwe na kituo ambacho kiko karibu kwanza kabla tupate zetu mahali ambapo tunaweza tuma watu.
Naam. Naam.
Mahali pa karibu hapo sasa ni Kenyatta. Na saa hizi policy za serikali, siwezi tuma mgonjwa kutoka Ngong ambaye ni karibu na Nairobi sana, siwezi mtuma Kenyatta. Nitamtuma mwanzo Kajiado ambaye ni mbali sana, ni takriban Kilomita 70 kutoka Ngong, na ukiangalia Nairobi ni kilomita 22.
We. Aha.
Kwa hivyo mpaka kwanza ni mtume Kajiado ambaye ni hospitali ya serikali, akifika huko labda foleni, kuna watu ambao wako mbele yake na nini, vitu kama hizo itakuwa anangojea sana. Kwa hivyo tungeomba hiyo serikali pia katika kutoa huduma zao ama kutoa usaidizi wao kwenye hospitali za serikali wafikirie pia hospitali ndogo kama Zamzam tunaweza kita kwa saratani zenye si very complicated like cervical cancer.
Naam. Za binafsi. Naam. Naam.
It's one of the easiest to treat, especially ikiwa detected early. Kuna mashini huwa inafanya kitu inaitwa cryotherapy ambayo inaweza fanyika kwa sehemu kama yetu ambayo si kubwa sana, na hivi tutarahisishia hospitali za serikali mzigo huo wa kuwa na pia tutaweza kuhudumia watu ambao ni wa chini ambao hawawezi kuafford hospitali kubwa kubwa, zile hospitali za ghali sana, 'cause pia kuna majina makubwa makubwa ambaye pia pesa ni kubwa hivyo hivyo za kulipia huduma.
Mzigo, msongamano bila shaka. Naam. Ni kweli.
So changamoto kubwa ni kuwa kuna ile mambo tumejipangia ambaye tunataka kuanza kufanya. Tumefanyiwa assessment na MCF na tume collect data yetu. Tunaona kwanza hatuwezi anza kuhudumia watu wa saratani mwanzo tupate hii maybe an x-ray, alafu tutoke hapo tuende theater, but bado iko kwenye mpango.
Hatua kwa hatua. Naam, hatua kwa hatua.
Ni hatua kwa hatua. Naam.
Tuzungumzie nyinyi katika yale mazingira yenu, pengine mngewezeshwa kivipi?
Naam. Naam.
Mngewezeshwa kivipi ili kuhakikisha kwamba mnatoa huduma bora zaidi? Ndio mlianza, kuna ule mgao ambao serikali ilikuwa imetangaza, lakini nyinyi wenyewe mnapokaa, ni vipi zaidi, hatua zipi zaidi zaweza zikapigwa ili kuhakikisha kwamba mnaweza hata zaidi pengine mkasaidia kufanikisha hii afya?
Sisi tunaona ni vyema kwa vile ukiona ile training health workers wanapewa ni ile training ya kuweze kuhudumia in case of emergency. Hiyo training haiko intense kabisa.
Naam.
Kwa hiyo naona ni vizuri wahudumu waweze kupewa masomo zaidi jinsi ya kufanya hizo shughuli zaidi, ndio hata ukiweza kuhudumia mtu unamhudumia na confidence ya kwamba hapa nimemshughulikia, akiweza kufika hospitali kubwa ama hospitali kuu, utakuwa umefanya ile pati yako.
Naam.
Ni vyema watu wazidi kufundishwa zaidi. Pili, pia tungeomba ya kwamba serikali ndiyo imepeana idhini ya kuweza kuhudumia pale kwa community level, lakini hiyo haitoshi. Dada amesema juu ya one stop center. Pia hao community health workers wanafaa kuwa na one stop shop ambayo huduma zao zote inakuwa centered mahali moja. Tuseme kama pale Kibera, tunajua wahudumu wote, kama itakuwa pale kwa health center ya pale Kibera, wahudumu wote wanakuwa pale. As much as ndio watu wanaweza kukaa pale kufanya kikao ya maongezi pale nje, lakini kule ndani kukuwe kuna center ya kwamba reports zote, data zote as much as inakuwa collected inakuwa sehemu fulani, ndio ukitaka kufuatilia ule mgonjwa inakuwa rahisi sana.
Muhimu sana. Pengine nyinyi kwa upande wenu wa binafsi mko na mipango kama ama nyinyi sana sana wagonjwa wanakuja, mnatibu, mnamalizia. Kama hizi data zinapokusanywa, nyinyi kwa vyovyote vile mnahusishwa?
Hatuhusishi, although pia tuna generate data ambaye kila mwezi lazima tusubmit kwa MOH ambaye ni watu wa kaunti na serikali ya Wizara ya Afya.
Wizara ya Afya. Naam.
So kuna data pia tuna process
Mnatoa kuhusu wale wateja wenu, wagonjwa wanaokuja.
wateja wetu, wagonjwa wanaokuja.
Tunapomalizia malizia, malengo yenu, mnalenga nini kwenda mbele? Mnaazimia nini nyinyi?
Lengo letu hasa kama Medical Credit Fund ni kuhakikisha kwamba afya imeboreshwa Katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na Afrika mzima. Na ili kuweza kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba vituo vyote vya afya za kibinafsi zinaweza zikaweza kupata ile, sio ile mkopo peke yake, kuna ile tunaita technical assistance. Tunaweza tukawashika mkono tukaweza kusonga nao kutoka hatua moja hadi hatua nyingine hadi hatua nyingine. Vile Bi Esther alivyosema, alianza katika kile kichumba kidogo. Tunataka tumpeleke mpaka tuhakikishe itafika mahali sasa ukiingia kwa ile kituo yake inakuwa ni one stop shop. Manake hamna haja kama kwa mfano nataka kufanya dialysis, natoka katika mtaa wa Ngong, amesema hospitali ya serikali iko katika 70 kilometers away.
Kajiado pale.
Hakuna haja mtu atoke Ngong kwenda mpaka Kajiado kufanya dialysis. Ukiangalia ile kama hiyo process ya dialysis peke yake, wakati umemaliza wewe ni mchovu ama nini. Ukiangalia ile tikiti unataka kutumia kwenda kufika huko, kwenda kupanga foleni. So tunataka tuhakikishe kwamba katika ile radius yote yenye mtu ako nayo, kuna ile kituo ya afya inaweza kukupatia matibabu ile ambayo inafaa kwa ile bei nafuu, kuhakikisha kwamba kila mtu katika nchi ya Kenya ukiwa umepatikana na shida, manake huwa tunasema kwamba healthy nation is a wealthy nation.
Bila shaka.
Ndio tuweze kufanya haya mambo mengine yote, jamii yetu iwe ni watu wenye wako na afya. Ndio tuweze tukajitokeza kufanya haya mengine yote, kama ni kulipa ushuru, kama ni kufanya kazi.
Haya.
So jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mtu ukiamka asubuhi afya yako iko sawa. Kama uko na shida yote ya kiafya, kuna kituo ambacho hakiko mbali na wewe.
Haya.
Hiki kituo kiko na kila kitu. Manake hauwezi enda hapa leo uko na ugonjwa wa meno, umekuja hapa. Kesho uko na ugonjwa, shida ya mguu, kwa siku moja umetembelea vituo kama 4 ili kupata matibabu. Na kisha pale umeingia ni one stop shop, umepata kama ni mkopo tumewapatia, kama ni zile quality standards tumezitengeneza. Ukiingia pale unahudumiwa, unapata kila kitu imeenda sawa.
Haya, tunataraji haya yatafikiwa. Nyinyi wawili kina dada, sekunde 30 30 tumalizie. Malengo pengine una yapi ya kusema kuhusiana tunapoazimia kama taifa kuwafikia huu mpango wa afya kwa wote? Nyinyi kama Zamzam.
Sisi kama Zamzam maoni yangu ama tamaa yangu katika kuendeleza hicho kituo changu cha afya ni kuwa Mungu akituwezesha na tufanye kazi pamoja na MCF, ni kuwa iwe one stop shop ambapo huduma zote zinapeanwa pale bila kuwa na haja ya kutuma mgonjwa nje.
Naam. Naam. Naam.
Tuwe ni kama vituo vingine vikubwa vikubwa vya hospitali vya afya, tuwe ni katika model hospital in Ngong Town ambapo tunaweza hudumia watu, tuwapatie quality services at an affordable cost.
Naam. Naam. Aya. Na unadhani hilo lawezekana na hata kwa vituo vya afya vya umma kwa mfano, unadhani itawezekana katika siku za usoni?
Itawezekana, yeah.
Haya, malizia.
Mimi kama parting shot, kwanza ningeweza kushukuru MCF ile kazi wanafanya. Lakini sasa ninasema hivi, nilikuwa naomba serikali ingeweza kuunganisha hizi sekta zote, kwa vile kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza pale nyuma kama kuna hiyo umbrella ya hizi mashirika ama mahospitali ndogo ndogo ambazo ziko kama ile umbrella KP
KMPDU mfano.
yes, kama hiyo, kukuwe pia ya wale wa chini pale, kukuwe na hiyo umbrella body ambayo inashika nchi nzima. Kama kuna jambo inakuwa ya nchi nzima ambayo hao community health workers wanajua hii ni shirika letu ambayo tumeishikilia ambayo inaweza kuhudumia ule mwananchi wa chini kabisa.
Naam. Asante sana, tulishamaliza sio?
Ndio.
Na bila shaka mtazamaji, huyo ni Jamia Abdurahim, ni mhamasishaji wa kijamii kutoka maeneo ya Kibra. Vile vile hapa karibu na mimi tuko na Esther Muthoni, ni mkurugenzi mkuu kutoka kituo cha afya cha Zamzam pale maeneo ya Ngong, bila kumsahau Kennedy Okongo, huyu ni mkurugenzi mkuu kutoka hazina ya fedha, ukipenda MCF, yani Medical Credit Fund. Ukitaka hela mtazamaji, ikiwa wewe umeamua ama umezamia swala zima la kuwa na kituo cha afya, yawe ni maeneo ya mashinani, yawe ni maeneo ya mitaa ya mabanda, basi bila shaka utaweza ukafanikiwa kutoa huduma hizo kupitia mpango wao mzima, na wako kila mahali, wako kwenye mitandao. Asante sana, nimekuwa mwendesha kipindi Cecilia Wakesho Mathuva. Ashley Mazuri ananifukuza fukuza hapa, manake anajiri na taarifa kwa lugha ya Kimombo. Usiku mwanana, kwaheri.